Yanga anatangaza kwamba lengo la Yanga ligi ya mabingwa mwaka huu, msimu huu ni kuishia hatua ya makundi, kufika hatua ya makundi.
Kufika.
Watu walimuona kama vile haitendei haki Yanga kwa kile ambacho alikisema. Pengine aliona mbali kuliko tunavyofikiria.
Engineer Hersi bwana, sio kwamba hakuona mbali au vipi. Yule kuna kitu kimoja sisi kwenye masuala ya uwekezaji huwa tunasema unapofanya kitu haya, ukiwa na project unatakiwa utengeneze anticipated pressure. Yaani pressure ya mbeleni wewe mwenyewe unaijua itatokea itakuwaje. Usisubiri je kushtukize. Kwa hiyo yule alikuwa anajua kwa performance ya Yanga kwenye ligi ya mabingwa, aliona hii timu siwezi kuwa guarantee mashabiki makundi tunafika. Ngoja kwanza niwaambie sisi target yetu ni kufika pale. Alafu tukishaweza kufika pale lolote linaweza kutokea. Sasa unaona sasa hivi Yanga walipo wamegain confidence kwa sababu kwenye mechi mbili hawajapoteza hata mechi na hawajaruhusu hata goli hili. Kwa hiyo they are so confident kwamba tuna uwezo wa kufanya chochote. Najua wao wenyewe mechi mbili zinazokuja na Ahly ni ngumu. Lakini wao sasa hivi tayari ukiwauliza wanakuambia sisi sasa hivi tuna confidence. Kwa sababu gani? Yanga walijua wangewapa matarajio mashabiki wao, alafu wangeshindwa kutimiza, mambo yangekuwa sio mambo. Kwa wao waliamua kusema sisi target yetu namba moja tufike kwanza, tufuzu kucheza hatua ya makundi. Lakini kufika hatua ya makundi pale mnakuwa na mikakati mipya kulingana na mechi mnavyoziona. Unaona Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi kama kuna sehemu bado hapajatulia, Yanga hawana winga. Upande wa Pacome pashajitosheleza. Upande huu haikuwa na wadogo zake kina Ofenchikola na kina Edmundi. Wale bado hawajaipa Yanga uimara kwenye flank ya kulia. Kwa pale engineer lazima Januari alete winga. Kwa sababu hapa winga hana upande huu. Yule kuwa alikuwa na uwezo wa kuipa Yanga pointi 3 Algeria siku ile. Ni vile tu kwa sababu hakuwa makini kwenye kumalizia nafasi. Kwa hiyo Yanga waliposema target yao kwenda makundi, mimi niliwaelewa kwa sababu wao walijiona hawapaswi kuwapa matarajio makubwa wananchi. Wao wanatakiwa wafike kwanza makundi, alafu pale ndio waje na mikakati mipya tu, wanatoka toka vipi makundi kwenda robo finali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wao kila kitu kiko kwenye mahesabu yao. Kila kitu kiko under control. Walichojipangia wanakitekeleza. Na ndio maana najua Januari na wao watafanya marekebisho kwenye kikosi. Mind you, Januari inawezekana ya Okwasi Atola naye akawa kasharudi. Kwa hiyo unaweza ukaiona Yanga inaweza ikabadilika. Mimi naamini Young Africans walipokuwa wanasema hatua yao ya kwanza malengo ni kufika hatua ya makundi, haikuwa kwa bahati mbaya.
Sawa, umetazama mchezo dhidi ya JSK, JS Kabylie pale Algeria. Bila shaka kimbinu Yanga walifanikiwa kuwadhibiti JSK wakiwa nyumbani.
Exactly, Young Africans wamepata bahati, wamepata mwalimu mzuri. Mwalimu yule alikuwa ana game plan nzuri kweli. Anabebwa na ubora wa wachezaji wake, lakini wachezaji wake pia wanabebwa na ubora wa mbinu za mwalimu. Alipoanza na midfielder watatu wenye mapafu ya mbwa wote wale, Mudathiri, Max na Duke, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwafanya wale JS Kabylie pale kwenye midfield wasije wakapata utulivu. Muda wote wawe under pressure. Na alifanikiwa baada ya kuwaweka wale midfielder wake watatu, Max, Mudathiri na Duke. Alafu mbele yao akawapa beki mmoja, Prince Dube. Dube hakuwa mshambuliaji siku ile. Kwanza jukumu lake timu ikiwa ina mpira ndio alikuwa beki namba 1. Kwamba mnyime utulivu huyu Zinedine Belaili kwa sababu ana uwezo wa kuipush timu kwenda juu. Kwa hiyo madefender wakati wale wa JS Kabylie walidhibitiwa, wakawa hawana option ya kupenyeza mipira kwenye channel. Walicholazimika ni kuchukua mipira kupiga madege. Na madege hayo tayari ni 50-50. Mpira wa juu ukishachezwa second ball yoyote anayowahi ndo anauchukua. Kwa hiyo JS Kabylie kipindi cha kwanza hawakuseto vizuri kwa sababu walinyimwa utulivu. Na ndio maana uliona Yanga sasa wao ndo wakawa wana uwezo wa kutengeneza nafasi nzuri. Yanga na JS Kabylie kipindi cha kwanza Yanga na wametengeneza nafasi za wazi kuliko JS Kabylie. Ni vile tu kuwa mtulivu. Lakini Yanga alikuwa ile mechi anapata goli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo game plan ya mwalimu ilikuwa nzuri. Timu ikiwa na mpira, wachezaji wasogeleane, wacheze, mpira usipotee. Walinde transition. Walijua wale JS Kabylie wakichukua mpira watakuja kwa speed. Kwa hiyo to keep the ball. Kaeni na mpira wa jamaa wasiuchukue.
Lakini tukiwa sisi hatuna wanao wao, tuanze kuwafanyia pressing kuanzia kwao, lakini kwa namba kwao ataenda Dube peke yake. Wakiadvance kuja karibu na midfield third, tunaenda wote kuwa na wachezaji wangapi? Wachezaji watano mpaka sita. Mudathiri, Maxi, Dube, Pacome, Ecua. Wachezaji wangapi hao? Watano. Kwa hiyo kwenye midfield pressure ilikuwa kubwa kwa JS Kabylie. Ndio maana hawakuwa na utulivu wa kutengeneza nafasi nyingi za wazi, jambo ambalo kwa Yanga ilikuwa ni advantage.
Chisano, Yanga ya zamani ilikuwa ikisafiri, ukianza kusikia sikia tu kwamba oh, tumewekwa njiani, sio amini, tumewekwa airport masaa mawili, sio tumefanya nini. Baada ya hapo ni lawama, kelele, wamewekwa. Lakini hii nayo pia ilianza mapema kabisa, bwana, tumewekwa hapa saa 3, saa ngapi tunasubiri kwa ajili ya watu watuchukue mizigo yetu, sio imebebewa na Mamelodi, vitu kama hivyo. Lakini hata mara baada ya mchezo kuisha, tuliona namna ambavyo JSK mashabiki zake walireact vibaya sana kwa Yanga, namna ambavyo wanapaswa kuendana na pressure za michezo hii iliyosalia, kwa sababu wale wote ambao wamebakia, FAR Rabat ataenda kwake kule, bila shaka pressure itakuwa juu. Baadaye pia Al Ahly naye pia wanakuwa na pressure kama hizo.
Uzuri Ahly huwa hafanyi hivi vitu vilivyofanywa na hawa JS Kabylie. Na JS Kabylie ile ni ndogo. Kuna kilichowakuta Ahly kule Morocco kwa FAR Rabat. Kule na kwenye mechi ilisimama, palitokea vurugu pale. Yaani vilirushwa vitu uwanjani tena vyenye ncha kali. Wale FAR Rabat sasa wale ndo watu wa vurugu zaidi kuliko hawa.
Anarushiwa maji mchezaji anadaka anakunywa.
JS Kabylie hawa mbona wapole. Wale FAR Rabat labda wafungiwe ndo wanaweza wakajifunza. Lakini wasipopigwa bani wale watarudia kufanya vitendo walivyofanya kwa Ahly. Lakini uhalisia ni kwamba Yanga kama kuna kitu walifanikiwa ni kuondoka hapa mapema kwenda Algeria. Yanga kacheza mechi Jumamosi na FAR Rabat, Jumapili wamepanda boti kurudi Dar es Salaam, Jumatatu wamepanda ndege kutoka Dar es Salaam kwenda Dubai, Dubai wameconnect kurudi Algeria. Kwa hiyo hata figisu walizofanyiwa hazikuwa na impact sana kwa sababu Yanga alikuwa almost ana siku mbili, mbili na nusu za kujiandaa. Na so yeye hata Mamelodi naye katoa sare kama Yanga ya bila bila na MC Alger, kwa sababu naye alikutana na hicho kisanga kilichowakuta Yanga. Isipokuwa tu uzuri sasa hivi wachezaji wetu wa Kitanzania na hata timu zetu kwa ujumla, ule unyonge haupo tena kama zamani. Siku hizi watu wana confidence, hata wakienda ugenini wanapambana wanapata matokeo. Lakini kwa maana ya figisu kukutana nazo ukienda kwenye ardhi ya Waarabu wale ni kitu ambacho natakiwa tu ukitarajie.
Chisano Djigui Diarra, what a goalkeeper! Kumbe hiyo ni kazi yako kuchambua kuhusiana na goalkeeper. Unamzungumziaje Diarra kwa performance ya mechi zote mbili za ligi ya mabingwa?
Mimi nikisema ni mzungumzie Diarra kwa mechi mbili tu nitakuwa simtendei haki.
Sawa, vyovyote.
Djigui it's something else. Yaani Diarra msimlinganishe na magolikipa wengine bwana. Hapa kibongobongo kwenye miaka hii minne mitano ya sasa hatujapata golikipa wa ubora wake Djigui Diarra. Ni vile tu unajua Tanzania usimba na uyanga unavosumbua watu wanapenda kulinganisha kubalance vitu. Lakini Djigui ni mchezaji exceptional. Yaani unajua Yanga hii mara ya pili, nakumbuka mwaka juzi actually Yanga wanacheza fainali na USM Alger. Alipigwa pressure vile vile Diarra kule Algeria. Na ikatokea penalti akasevu, ndo mambo yakawa magumu, akamtia kwenye pressure wa Arabu, lakini kutokana na ukomavu wake ana uwezo wa kuabsorb pressure akaendelea kuperform kama kawaida. Juzi pia wale Waarabu walivyoona kwamba kipa ndo anatutia kikwazo hapa, wakampelekea moto. Lakini Djigui Diarra yuko composed, yani anajua vitu vinatokea na anajua kweli kucheza na akili zao wale. Umeona alivyoanza kuletwa vurugu, yeye akamwambia refa, mimi siwezi kucheza hapa, usalama wangu uko hatarini. Kwa hiyo vile inakuonyesha ni mchezaji mkomavu ambaye hatolewi mchezoni na vitu vidogo vidogo. Lakini achana na hayo yote, iangalie timu yake ilivyokuwa inashambuliwa, namna ambavyo alikuwa yuko makini. Kuna attempt alifanya Babacar Sarr, piga shuti kimo cha nyoka, Djigui Diarra akafanya full stretch ya mbavu, kaenda ule mpira akaucheza ikawa kona. Pale kipa mpeche mpeche unafungwa ile. Lazima uwe kipa mwenye mahesabu na uwe sharp kufanya stretching ya chini. She mipira magolikipa si kupata nafasi ongea nao atakwambia. Mipira ya juu kuidaka ni rahisi kwa sababu unaona kwa nature ya maumbo yetu Mikono iko huku juu, kwa hiyo mtu kuruka ni rahisi. Ila mipira ambayo unapigiwa chini kimo cha nyoka useleleke, lazima uwe kipa kweli ndio unaokoa. Kwa hiyo Djigui always ni goalkeeper ambaye anaamua matokeo ya Young Africans. Mkiwa na goalkeeper ambaye ana uwezo wa kuwa sehemu ya kuamua matokeo ya mchezo wenu, huyo goalkeeper ni goalkeeper mkubwa. Djigui amesha prove hilo, ni sehemu ya kuamua matokeo ya Yanga. While timu inapokuwa haiko kwenye wakati mzuri, iko kwenye mashambulizi inashambuliwa, Djigui anasimama kama mhimili wa timu. Na ndio maana hata ukiacha hiyo save ya Babacar Sarr, kuna cross moja ilipigwa kipindi cha kwanza, Ayman Mayhus akapiga kichwa, Diarra alikuwa kwenye move nzuri, alienda ule mpira akauketch, au kuna save amefanya dakika za mwisho, alibananishwa kwenye mwamba hivi.
Piga nikupige.
Ile mpaka wala wenyewe walilala chini walivyoona goli halijaingia. Kwa hiyo Djigui bwana, ile ni kesi nyingine. Hebu kama tuna uwezo wa makocha wetu wa magolikipa hapa waliopo Bongo, Djigui awe sehemu ya silabasi yao, awafundishe magolikipa wanaokuja hawa.
Awe mwalimu.
Yaani yeye makocha wa makipa waliopo Tanzania wafanye analysis, wamspecify Djigui Diarra alivyo, yani wamfanyie analysis ubora wake uko wapi, udhaifu wake uko wapi, alafu ndo atumike kama notes kwa magolikipa wetu wanaokuja au madogo janja kujifunza kwa nini jamaa mguuni uko comfortable, kwa nini apepesuki ukimpa mpira. Kwa hiyo unapata picha ni goalkeeper ambaye ana vitu vingi vya kuwafundisha magolikipa wetu wazawa. Na hata pale Abubakar Khomeini pamoja na Abu Twalib Msheri, wale siku Diarra anaondoka Tanzania, eti wakawa wanafanya makosa ya kindezi ndezi, wale Msheri na mwenzake Khomeini inabidi tuwaulize vizuri, nyinyi Diarra, nyinyi mna shida gani?
Na shida gani?
Yaani nyinyi Diarra ameshindwa kuachia athari yoyote kwa hichi anachokifanya. Yaani Diarra kwa mtu kama Msheri, Khomeini wanatakiwa wame improve kwa kiwango kikubwa sana.
Na ameonekana kuchechemea kama hayuko sawa vile, ana majeraha.
Hata mimi siamini kama atacheza mechi zinazokuja za ligi, zinawezekana akapewa kina Msheri hawa. Sasa wao ni muda wao wa kumuonyesha mwalimu kwamba kocha, sisi pia tuna uwezo. Kweli hatujamfikia brother, ila sisi una uwezo wa kutuamini ukatupa milingoti mitatu tukakulindia. Lazima muonyeshe mwalimu kwamba wanastahili kuwa sehemu ya kikosi chake.
Sawa bwana Chisano, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Bwana, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya Bongo TZFM. Uchambuzi bado tuko gereji na tupo sana hapa gereji. Siku tukitoka gereji utajua kwa nini tulikuwa gereji. Mimi naitwa Lombano the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.